يقول النبي عليه الصلاة والسلام: ما من عبد يسترعيه الله رعية يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة. Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia hakuna yeyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamtawalisha na kuwapa watu kuwachunga, pamoja ni kiongozi wa nchi au familia au sehemu fulani, kisha akafa siku ambayo wanakufa akiwa amewafanyia ghish na hali ya kuwa amewafanyia khiana katika kuwaongoza, katika kuwasimamia, basi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamharamishia yeye moto. Kadhalika al-Imam Muslim kharaja al-hadith an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala marra an-nabiy alayhi salatu wassalam ala subrati ta'am. Anasema Abu Huraira, alipita Mtume alayhi salatu wassalam sokoni, aliupitia mrundo wa chakula. Kuna mtu amekaa anauza mrundo wa chakula pale, kisha Mtume alayhi salatu wassalam fa adkhala yadahu fiha, akaingiza mkono wake katika kile chakula, mara katoka mkono wake ukiwa umelowana, fanalat asabi'uhu balalan, vikapata vidole vyake unyevu unyevu. Kwa hiyo dhahiri ya kile chakula ni kwamba ni kikavu, hakina shida, lakini baada ya kutia mkono vikatoka vidole vyake vikiwa vina unyevu unyevu. Faqala ma hadha ya sahiba at'am, akamuuliza ni jambo gani hili, mbona unachokiuza ni kinyume na kile ambacho kina uhalisia ulivyo? Faqala asabatuhu samaa ya Rasulullah, akamwambia hichi chakula kimenyeshelewa na mvua, ilitokea tu hivyo. Qala afala ja'altahu fawqa at'ami kay yarahu an-nas man ghasha falaysa minna, akamwambia basi kama ni hivyo, kwa nini haukuweka kile ambacho kimelowana ukakiweka juu? Mtu kama ananunua akanunua hali ya kuwa anajua kina matatizo, kwa nini usifanye hivyo? Akasema atakayefanya ghish, atakayefanyia khiana, falaysa minna, huyo hayuko katika njia ya Mtume alayhi salatu wasallam. Na hivyo ndivyo alivyokuwa salaf. Jarir ibn Abdullah al-Bajali, athari ametaja Imam at-Tabarani, anasema kana Jarir, alikuwa Jarir idha aqama sil'atan, pindi anapokwenda sokoni akaitoa bidhaa yake kwa ajili ya kuiuza, basara uyubaha thumma khayyara, anaziweka wazi aibu na kasoro za bidhaa hiyo. Kama ndio wewe unakwenda kuuza, basi weka wazi kwamba gari hili lina tatizo moja mbili tatu, mnyama huyu ana kasoro moja mbili tatu, eleza kabisa. Kisha anamkhiarisha yule mnunuzi, anamwambia in shi'ta fakhudh wa in shi'ta fatruk, ukitaka wewe chukua, nunua na hali ya kuwa kina tatizo hili, na kama hauwezi acha. Faqila yarhamukallah innaka idha fa'alta hadha lam yanfudh laka albay'. Akaambiwa watu wakamwambia, Allah kurehemu wewe, kama biashara yako itakuwa ndio hivi, unaeleza kasoro ya bidhaa yako, hautouza. Si ndio waogopa wewe kwamba ukisema ukweli bidhaa yako haitotoka? Jariri akasema inna bay'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala an-nushi li ahli al-islam, akasema hakika sisi tulimpa kiapo cha utiifu Mtume alayhi salatu wasalam juu ya kuwaeleza ukweli wa Islam na kutokuwafanyia ghish, kadhalika kulinda mali zao na heshima zao.